Unajua kuna watu kanisani wanaojitafutia sifa. Wako waimbaji wanaozitafuta sifa badala ya sifa kuwatafuta. Wako, sikiliza, ukitaka kufaulu katika maisha haya ya ulimwengu huu, usitafute sifa, wacha sifa ikutafute. Ikiwa una Kristo aliye ndani yako, hauhitaji kutafuta sifa, watamjua huyu Mungu aliye ndani yako, maana makuu atatenda na katika maisha yako na maisha ya wengine. Mamlaka ya dunia hii hayana dhamana, lakini kuwa na Yesu ndani ya moyo ni kitu kikubwa sana. Lakini Wakristo hawa wa Skewa hawakujua hilo. Wakristo wana wa Skewa hawakuelewa hiyo. Kasi yao walitaka sana kuwa top, kwa sababu wao kwa kuzaliwa kanisani, kuzaliwa na mzee. Kuna watu ambao wanahisi wana title. Yaani unaona watu wamezaliwa na mzee wa kanisa, wanadhani ni wazee wa kanisa. Kuna vijana hawa wakaamua kwenda nao kufanya miujiza. Wakasikia Paulo anatoa mapepo, mapepo yakimsikia Paulo yanatoroka, mapepo yakiona Paulo yanatoroka. Wakasema na sisi tutaenda kuhubiri, tutaenda kutoa na pepo, tutaenda. Sikiliza nikwambie, kabla hujajiunga na huduma ya kuhubiri au kufanya kazi ya Mungu, hakikisha umempata huyo Mungu kwanza. Kabla haujajiunga, haujajitoa katika kuimba kwaya, katika kuongoza kanisa, katika utumishi wa kanisa, kabla haujajitoa katika neno lolote kutumika na Mungu kanisa, hakikisha kwanza umempata Mungu kabla haujapata cheo hicho. Amina 12 at least. Mnanielewa kanisa? Kabla haujaanza kufanya kazi yoyote kanisani, kwanza tafuta nani? Tafuta mwenye kazi, kutana naye, akupe dhamana ya nini? Ya kazi. Na watu utakapotokea kwa wao, hata hautahitaji kuuliza, hautahitaji sifa. Hao watu hawana sifa kubwa sana, lakini kazi hiyo ndani yake utapata sifa ziko kwa watu. Kwa sababu sikiliza, Mungu akiwa ndani ya kiumbe, mambo yasiyo ya kawaida yatafanyika. Sikiliza, watu hawa walipoenda kutoa pepo, mapepo yakawasikiliza wakisema, tunawaamuru mtoke katika jina la Yesu. Sio Yesu tunayemjua, sio Yesu tunayemhubiri, sio Yesu wa Biblia, sio Yesu aliyekufa msalabani. Wao wameenda kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Yaani Yesu wanayemjua si Yesu waliyekutana naye, si Yesu waliosoma habari zake, si Yesu ambaye wamewahi kushuhudia akitenda makuu, sio Yesu ambaye wamekutana naye akabadilisha maisha yao, sio Yesu wanayemwamini, ni Yesu anayehubiriwa na nani? Wako Wakristo wengi sana ambao ni wana wa Skewa.